Yako afande.
Safi, mambo vipi?
Salama. Samahani, sijui afande Amasi tumemkuta.
Afande Amasi yupo ila ana kazi kidogo. Una shida gani?
Mimi niko tu namhitaji.
Ila si umekuja kituoni hapa una kesi naye?
Dori. Vipi? Samahani, sogea.
Si upite hata huko.
Sogea, sogea. Vipi?
Safi. Afande, tuna matatizo kiukweli.
Matatizo gani?
Nimeibiwa. Isitoshe mtu ambaye aliniibia akaona itosha akatoka kaenda kumwibia na mdogo wangu.
Na wewe pia umeibiwa?
Ndiyo, nimeibiwa. Tena wamenikaba kabisa, wamenichukulia simu, wamenichukulia saa, wamenibia mawani, hadi wallet yangu na wamechukua.
Sasa
Nyuma ya pazia. Kuna nini? Tazama. Nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Samahani, mbona kuwa pano vino vya sasa?
Kuna mtu namsubiri.
Kuna mtu kuna msubiri. Hapa paha yangu wewe kuna mtu kuna msubiri.
Ndio maana yake.
Haya, mimi hayo sitaki niyatambule. Huyu jamaa yako kaa wapi? Mbona siku zino sinamwona?
Jamaa yangu.
Ndio nimevyokuuliza.
Jamaa yangu nani kwanza?
Hamza.
Sasa habari za Hamza huko ndete mimi. Mimi za nihusu. Hamza mimi anihusu.
Wewe Tirisha.
Ndio mie.
Mimi ndo nisimtambule Hamza. Mie nimakuuliza Hamza, si nimapita mie banda huyu, nimapita Muwanda. Kwa watu wote hao ndio siona kwamba ndio niwaulize Hamza nije kuulize wewe. Na kuuliza kwa maana na kufahamu.
Oh. Kwa hiyo ulivyotoka huko kaona bora nimuulize Trisha.
Ndio maana yake.
Mimi Hamza simjui. Na habari za Hamza nenda mitaani huko kaulize, sio kuja kuniuliza mimi.
Dore. Sasa wewe uliibiwaje?
Mimi nilikuwa nimetoka tu mara moja nikaenda dukani, lakini mlango nyuma nilikuwa sijafunga na ufunguo.
Unapotoka nyumbani siku zote funga mlango. Sawa?
Sawa, ila tu nilikuwa nimesahau.
Haya. Sasa nani kawaibia?
Chudi huyo.
Chudi?
Ndio.
Afande. Ile jina sigeni kwangu.
Chudi si mtoto wa Mzee Bondi huyo?
Yaani afande, kuna vitu vingine kwa kweli. This is too much.
Sana.
Sawa, usiwe na wasiwasi sana. Mimi hilo suala nitalifanyia kazi sana. Ila na wewe unatakiwa ujikaze kidogo, sawa?
Yeah.
Mimi najikaza na wewe jikaze, okay? Sawa?
Okay.
Kwa hiyo usihuzunike, okay?
Sawa afande, lakini nikopo naomba tu nisaidie nipate tu simu, maana simu yangu imenunua sio muda mrefu.
Okay, mimi nitajitahidi kumtafuta huyu kijana kwa njia yoyote ile.
Sawa.
Ili nayo upate simu yako. Kwa sababu mawasiliano ndio kila kitu.
Asante.
Ndio maana nimekupigia asubuhi sijakupata eh? Okay.
Patikana.
Haya poa.
Haya, kwa hiyo kazi njema.
Haya poa poa. Ya niandike kabisa na huyu Chudi.
Mwandikie wapi? Chudi si anajulikana hapa.
Hebu tulia. Mimi hii kesi lazima nimkamate.
Hapo anapokaya mimi nimeambiwa kwamba kaa huku, lakini message kende wapi? Kwa hiyo nimekuona busara nije nikuulize wewe.
Kwa hiyo mimi share kama kaondoka mimi kaniaga.
Ya tusifike mbali. Kwa kweli imekuwa jambo nitakatuzungumze, lakini kama kutapata muda tuje tuzungumze kwa kina jambo hilo.
Mimi muda kukaa na wewe sina. Yaani muda uliokuwepo ni hivi sasa, kama waweza kaa uongee. Sawa? Tena kukutana na mimi kibahati mbaya.
Sawa. Basi mie huu utautumia. Mie sitaki kujizungusha sana kwa sababu mie hivyo siweza. Mie hupenda nizungumze na mtu jambo tufahamiane. Hapa nilipo Tirisha, moyo wangu unakwenda mbio kama saa mbovu. Unasikia? Kwa kweli saa ya kijiti kushaiona ile inavyokwenda ta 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 kwa ajili yako. Wallahi mie nakupenda.
Mie.
Weyehe.
Wewe una wazimu eh?
Mimi na wazimu.
Mimi niwe na wewe.
Hakika kabisa.
Mimi Trisha.
Wewe ukataka kuku, ukataka mbuzi, ukataka ng'ombe, mimi na uwezo nao.
Uwezo wako peleka kwa watoto yatima huko, wana shida zao, sawa? Mimi sina shida na mbuzi, sina shida na kuku wala ng'ombe unayemtabiri wewe, sawa? Na wala mimi Trisha siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Naona kushaanza kuleta jodo zako.
Hebu nenda.
Ukataka weye utakuwa na mie, hutaki wewe kutakuwa na mie. Mie ndo Jobe.
Mimi bwana, hebu nenda, jua bega ni jishati kabisa.
Tusaidie. Mijipengo tu.
Umekula wapi vulana wako je, niletee mimi uzee hapa.
Shemegi, habari za homa?
Salama salama.
Ye, mwili unambaje?
Asijambo, nashukuru alhamdulillah.
Haya, nimeona nami nije nikudawie hali yako kwa sababu ndo tuna watoto sasa, inabidi nije nami nikutizame hali yako.
Nashukuru sijambo.
Haya, kama si hujambo, alhamdulillah sihaba. Sasa shemegi, kuna kubwa ambalo lipo. Nafikiri Kamanda unamjua. Kamanda alikuja kule kiwandani kwangu na kuchunga chunga madirisha. Akaniambia nimekuja kwamba mimi nataka mchumba. Nikamuuliza mchumba gani? Akaniambia mimi ninaye mtoto wangu, kwa hiyo namtaka mtoto wa mzee Mponda na mimi ndo mjomba wangu. Akaniambia kwa hiyo nataka mchumba. Nikamwambia Kamanda, nishakusikia, wacha niende kwa mzee Mponda tukakae nimpe hii taarifa. Kwa hiyo Kamanda anataka mchumba. Najua hivyo wewe na Kamanda mna ugomvi mkubwa. Kwa hiyo hichi nacho kilisababisha hususani nije, kwa sababu wewe na Kamanda mna ugomvi mmoja mkubwa. Kwa hiyo nimeona nije nikupe taarifa ili ujue kwamba Kamanda ana mtoto wake anataka mchumba. Kwa hiyo suala la Kamanda ndo hilo.
Kamanda, tushakuwa watu wazima hivi sasa, muache tofauti zenu. Mimi ninavyowafahamu nyinyi Bondi na Kamanda, hamkuwa hivi. Mnakuja fanya ugomvi, mshakuwa watu wazima. Hawa watoto wenu nani atawakanya? Ili watoto wapate tabu, ili nyinyi ndio muwe walezi. Tutengeneze familia yetu iwe nzuri. Kamanda, Bondi, msiwe hivyo. Mimi ninachosema, mukae vizuri, muishi vizuri Kamanda. Hili ndo halisi ya mambo ya maisha. Msiwe tu na mambo ya kidunia tu mkasahau ahera yenu. Watoto, watoto, ulezi utalelewa na nani? Na nyinyi ndo walezi.
Unajua mzee Ziwa, kama nilivyofuata nyumbani nikakueleza masuala ya mzee Bondi. Mzee Bondi mtu mzima mwenzangu, unafahamu, na yeye mkubwa wa soko, lakini mambo aliyonifanyia sokoni sijapendezwa nayo. Mimi nimekwenda sokoni kununua samaki, aliyeuza samaki sijamfahamu nani. Nikamwambia mzee, hawa samaki mimi si webu. Basi mzee Bondi bwana alinimwagia maji machafu ya vumba, akanifukuza kwa kisu sokoni.
Sawa sawa Kamanda, haya yaone yamepita
Ngojea mzee Ziwa, najua la.
Usiache.
Sasa pale sokoni pana wanangu, ushafahamu, pana wazee wenzangu, pana watu tofauti. Ilikuwa mzee Bondi nishakosea mimi, anite kiungwana mzee Kamandae, na kuna 1 2 3, lakini mzee Bondi hakuchukua ungwana, mimi kanifukuza kama mbwa.
na yamekwisha. Tutengeneze family iwe nzuri.
Sawa. Sasa shemeji, mimi nishakusikia, lakini suala hili mimi hapa nilipo, kama hali yangu unavyoniona, mimi hapa muda mrefu sijakiuka hata hapo kisiangoni kwenda nje.
Na
Sasa kuja kunipa suala hili mimi kulishughulikia kwangu mimi itakuwa vigumu sana. Wewe ndo mjomba wa huyu mtoto, kutana na babie mdogo, mkishakutana mtalizungumza hilo, kisha mtakutana na kamanda, chochote mtakachokiamua mimi sina matatizo. Lakini kwa kuwa nitoke mie nilifuatie nde huku, hilo kwangu mimi litakuwa gumu. Nafikiri kishanielewa vizuri.
nishakuelewa vizuri, na mimi nimefanya wajibu wangu kuja kukueleza kiasi ulijue, najua litarudi kwetu Sisi, lakini heshima na maadili ya wazee wetu mtu halimalizi suala isipokuwa wakae walitafakari.
Ndio. Ndio. Hapo. Aiwa, aiwa. Hapo sawa.
Kwa hiyo asante na kwenda na tunalitengeneza na inshallah litakaya sawa.
Eh. Haya, sawa sawa.
Haya, kwa hiyo tuwa pamoja.
Kwa hiyo haya haya sawa.
Haya haya inshallah.
Basi karibu.
Haya. Haya haya haya.
Haya haya.
Haya.
Na mimi nataka hasa kwamba huyu Bondi nitaitisha kikao maalumu ajewepo kwenye hicho kikao. Bondi, msiwe hivyo.
Mimi nishasikia. Kusikia nishasikia sana. Ila wenzangu naomba mnisamehe kwa hili. Isitoshe mimi naona kuanzia leo huu ukubwa wa soko niwachilile mbali, kwa sababu huu kubwa unakuwa unatia kiburi. Bora mimi huu kubwa nimwachile huu mafuta, huu mzee mafuta mimi namwachia huu kubwa na samehe.
Bondi, usiache kazi kwa sababu ya tofauti zenu we na kamanda. Sawa? Kaeni vizuri, tujenge famili nzuri. Sasa ukasema unaacha kazi, utakosa hata kijio. Usifanye hivyo.
Bondi, usiache soko kwa sababu yangu mie. Mimi nilikuwa na dukuduku yangu ya roho, itabidi nikwambie tu, na wakati nishakwambia nisharizika. Lakini unaposema kuna acha soko, tutapata wapi chujio na hali ngumu siku hizi ya maisha Bondi?
Basi nimeshasikia na tajitahidi, ila tena wenzangu mzidi kunisamehe.
Kwa hili sie tushakusamehe, wala halina tatizo lolote lile.
Bwana Sabah. Si unamkumbuka?
Namkumbuka wewe, kumbe yupo huko.
Eh.
Karibuni.
Asante.
Mkosi wewe.
Vipi kwani? Kwani si ufungue bwana mpaka tusalimiane hapa?
Salama, habari za ndima? Hatua kwanza kubwa ziwe huko. Huku ndani hamruhusiwi kwa sasa. Over size. Naona umekuja na kijikinda cha njiwa.
Acha masuala yako bwana Msambaa.
Ndio.
Oh, hujaacha.
Sisi tumekuja bwana. Nataka kuonana na bosi kwa sababu niliongea naye akasema tuje leo tutamkuta.
Kwenye simu, kwenye wifi.
Kuna siku nilikuja mimi.
Ulikuja.
Afu acha masiala. Unaona wewe ukumbuke, si ndio unanipokea?
Unajua lazima unikumbushe kumbushe ati mimi napenda kusahau. Bwana mkubwa, nikwambie tu ukweli. Bosi hayupo.
Hayupo?
Bosi hayupo. Na ninavyomjua bosi wangu mimi, kama hajapanda ndege, maana yule kwa kupanda ndege kwa siku za kusema apanda gari mara saba, akienda kula anapanda ndege. Akienda chooni toilet kule anapanda ndege.
Sambaa, hebu acha masiala.
Jamani, bosi wangu kweli ana pesa bwana.
Acha masiala bwana, hebu tuambie kweli kwa sababu unajua muda unazidi kwenda. Alafu sasa mtu ataendaje kula apande ndege?
Nyamu mjue vizuri.
Hata kama mtu una hela lakini sio hivyo bwana. Sikiliza. Sasa bosi yupo au kalala kapumzika au katoka tu mara moja afu atarudi.
Sasa bwana mkubwa, ni wewe kukudanganya.
Samahani. Unajua sisi leo tuna miadi na bosi. Tuambia tuje. Inawezekana sawa kaka katoka labda kaenda sio mbali sana na maeneo yako. Kwa kama inawezekana, unaweza kufungua mlango tukamsubiria akaja.
Kama mna shida, ongeeni, mimi ndo bosi mtoto hapa. Badala yake ndo mimi.
Isitoshe Msambaa, sisi kama katoka sasa, kwa sababu yeye bosi ana mambo mengi. Inaweza kawa katoka, sisi tutamsubiri, tukiona anachelewa tutaondoka.
Sawa. Mwishoni mwapi? Maana najua au mnataka kuja kunichongea chongea humu ndani.
Msambaa bwana, acha hizo.
Maana nyinyi ni fitina.
Au vituko vyako hujaacha. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sisi wenyewe kule sasa hivi hatupo tena. Mambo yashavurugika.
Asili haipotei bwana. Na umeleta vijindevu vyako hivyo kama mkia wa sungura.
Ngoja tusaidie basi.
Subutu wewe, karibu.
Yaani wewe una vituko sana.
Mimi bwana siache asili haipotei bwana. Nimetoka Moshote kwa babu na kwa taarifa yenu siku hizi hamnitimui. Kweli? Hamnitimui. Karibuni.
Kwema. Kama era mwarembo kewe mara kero boro. Kama era mwarembo kewe mara kero boro. Mwana muhako batahano agamba agamba. Kaiwe bana noni kwa. Kama era mwarembo kewe mara kero boro. Mwana muhako batahano agamba agamba.
Kakangu.
Mke wangu, tunatakiwa kuwa makini sana sasa hivi na maisha yetu ambayo tunaishi. Sio kama yale maisha ya zamani ambayo tumepita. Sio, unanielewa? Tuwe makini sana. Haswa hasa angalia mashoga ambao unakaa nao. Sio kama mashoga kama wale waliopita zamani. Ilianza kuharibika kama vile. Jitahidi sana mke wangu. Kwa makini sana wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nakuahidi kwamba kwa sasa hivi nimeamua kuja kwenye ndoa kama ulivyokuja kwenye ndoa, nami sitafanya kile ambacho kitakuwa ni kibaya.
So kila time uko busy busy tu umefika busy busy nyingi.
Sawa mume wangu, sawa.
Ah. Hebu kwanza tuweke pembeni. Pembeni utakuja baadaye. Saidie.
Asante. Habari ya kazi.
Karibuni. Naitwa Afande Rich kutoka kituo kikuu cha polisi mkoa wa Morogoro.
Tuna imani wewe ndio mwenye ofisi hii.
Ya, ni mimi.
Basi vizuri bana, tuna shida na kijana wako mmoja kati ya wafanyakazi wako amefanya jambazi Zanzibar huko akakimbilia huko kwa lengo la kujificha.
Hivyo basi tunaomba ushirikiano wako. Tunajua kabisa yuko hapa na anafanya kazi hapa. Ushirikiano wako utaisaidia serikali kupata uhakika kile tunachokitaka. Kwa hiyo tunaomba kama wapo tuitie vijana wote tuweze kuongea nao.
Lakini mimi sidhani kama nina mtu aliyetokea Zanzibar.
Utayafahamu tu kaka, wala usiwe na shaka, utayafahamu.
Omari! Omari! Hebu njooni hapa. Fanya haraka. Labda. Njooni wote.
Wenyewe mnaitwa wenyewe huko.
Fanyeni haraka basi.
Vipi? Mbona gari wamepaki kule?
Hebu achana kwanza na gari pale, kuna kidogo. Tuna wageni. Bana. Mimi vijana wangu ni hao.
Bana, sisi tuna shida na kijana huyu hapa.
Tulia.
Afande taratibu basi, afande taratibu.
Tulia. Tulia.
Taratibu.
Tulia.
Taratibu.
Tulia. Hapo bana ni amani.
Sisi tuko na shida na kijana huyu hapa.
Basi tulia chini, tulia.
Tulia, tulia.
Hebu basi tulia wasikilize basi.
Tulia. Wewe tulia. Eh bwana, huyu kama tulivyokuelekeza amefanya uhalifu Zanzibar, kakimbilia huku kwa lengo la kujificha. Ameshindwa kabisa kutambua kwamba serikali ina mkono mrefu na popote atakapokwenda atapatikana. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi, hebu tulia, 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 tulia.
Tulia, tulia. Tulia.
Kwa maelezo zaidi nadhani mtakuja kuyapata Central pale.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Mambo yanakuwaje? Wewe nilikwambia nini kuhusu?
Niliuliza ile ndugu yako?
Unanijibu nini?
Ndio ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Ila alichokifanya ukijua. Wewe usinichanganye.
Kweli
Pepe usinichanganye. Nisikilize, hebu nisikilize nikwambie, wewe usinichanganye. Kwa sababu wewe umeniletea huyu mtu nilimtilia mashaka. Nikakuuliza, huyu na uhakika ni ndugu yako? Maneno yako yalikuwa yanajichanganya. Ukaniambia bosi, mimi ni ndugu yangu. Sasa sikutaka kuongea chochote, lakini nikwambie nilishatia mashaka. Haiwezekani unaniletea mimi mtu hapa ofisini kwangu, mtu vinywele vimemsimama, muhuni, ukimwangalia unajua sasa muhuni mwanzo mwisho.
somo ni bosi yangu.
Umeniambia unamfahamu ni mwaminifu, sasa amekuja kukamatwa hapa. Umeniletea wewe, si yule kaja
Kumbe muda wote hapa tunakaa jambazi.
magari ya watu naletewa, nakabidhiwa hapa na funguo naachiwa. Kwa hiyo umeniletea mwizi ili mniibie. Lengo lilikuwa ni kuniibia.
Sole ngoja.
Ndio. Sasa lengo lilikuwa nini?
Sole ngoja.
Sasa nasema hivi, Pepe, sitaki mimi ubaya, sitaki kufanya chochote. Naomba nenda kachukue kilicho chako kule, toka kwenye ofisi yangu.
Bosi. Bosi usifanye. Bosi usifanye hivyo.
Naomba naomba uondoke.
Ah, kwanza alimtoa wapi? Alimtoa wapi yule?
Naomba uondoke. Nimesema hivi, naomba usije ukanishawishi nikafanya kitu ambacho hata shetani atanishangaa. Toka kwenye ofisi yangu.
Alafu mwisho wa siku atakuja kutuibia hata sisi atakuja kuibia hapa huyu.
Mnakuja kuletea mambo ya kipumbavu. Mtu anakuja kuchukuliwa na polisi hapa.
Atakuja kutuibia huyu bro hapa, nakwambia kweli.
Nimesema hivi, naomba uondoke. Pepe, naomba uondoke. Unanidai? Unanidai Pepe? Unidai, naomba uondoke. Yaani hivi mimi napokea hivi, kwa mfano sasa angeiba yule, mimi ningefanya nini?
Bro, mimi nakwambiaje? Mwisho wa siku hapa tulikuwa tunalia.
Huyu mtoto, unajua huyu mtoto ni mwizi.
Tunaona ile imetokea hii.
Pepe mimi namwangalia anajifanya mpole mpole, ni mnafiki na ni mwizi. Mimi nina uhakika kabisa alichokifanya yule Pepe anakijua. Sasa nasema hivi Omari, nasema hivi, nikija hapa siku nikimkuta Pepe na wewe utaondoka.
Sasa wewe fikiria hana hata muda hapa, hana hata muda. Awe hapa kanyagi.
Naomba aishie huko.
Hapa rudi tena hapa. Hapa rudi. Awe akanyagi wewe.
Nenda kaendelee na kazi.
Anaanza jazaje kuja tena hapa?
Nenda kaendelee na kazi.
Bro, mimi nakwambiaga angaliaga watu wa kuwachukua. Unaona shughuli inayotokea hapa.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini,